Mi nadhani kitu cha tofauti kilishafanyika tangu usajili huu umeingia. Usajili ambao umeingizwa ni usajili wa tofauti ambao unaweza ukautofautisha na mechi zote. Sio mechi, yani unaweza ukautofautisha na usajili mwingine wote uliopita hapo awali. That why usajili huu umeleta ubora ambao una uwezo wa kumpiga mtu goli 9 ndani ya mechi mbili. Yeah.
Tumemaliza mzunguko wa awali, tunaenda kwenye mzunguko wa kwanza. Unahisi mtatoboa kwanza?
Tunashukuru Mungu kwamba sasa hivi ni kwamba Yanga hatutorudia makosa. Kwa maana hiyo viongozi wanajipanga, wachezaji wanajipanga, na hata sisi mashabiki tunajipanga kuhakikisha kwamba tunaingia makundi. Kwenye hatua hiyo naamini tutakapopenya hatutafanya makosa kama ambavyo watu walishazoea. Cha kusema tu ni kwamba hatutorudia kosa, maana kosa ni kurudia kosa, lakini time hii hatutorudia kosa.
Mnakwenda kukutana na Al Hilal, moja ya klabu zoefu sana kwenye michuano hii ya CAF. Imeshafika nusu finali mara nyingi zaidi ya klabu zingine nyingi. Kama washabiki wa Yanga, hofu yenu ni ipi?
Sisi hatuna hofu yoyote, hatuna hofu yoyote zaidi ya kujipanga. Kwa kuwa hatuna hofu, tunachoweza kusema tu ni kuhakikisha kwamba mashabiki wa klabu ya Yanga tunajaa ama tunakwenda kuishangilia timu yetu kwa wingi sana, ili kuweza kuwashinikiza wachezaji kwamba wajitume, wapambane, wahakikishe tunatoboa, tunaingia kwenye hatua inayofuata ili tuweze kufanya vizuri zaidi. Wanahitaji pia sapoti yetu.
Maneno yamekuwa ni mengi sana mtaani baada ya Yanga kuanza hatua ya kwanza hii. Watu wengi wanaamini kwamba Yanga hatoboi. Sababu kubwa kwamba muda mrefu sana hajashiriki haya mashindano. Nyinyi mnaamini kwamba kikosi mlichokuwa nacho mnaweza mkafanikisha?
Sio kwamba yani Mungu huwa anakupitisha katika njia fulani ili ujifunze. Nimesema kwamba hatuwezi kurudia makosa, na hao wanaoongea ama waliokariri kwamba hatutoboi, basi waendelee kukariri, waendelee kuongea, lakini tutawashangaza. Yeah.
Mashindano haya mnaenda kuanza nyumbani kwenye uwanja wenu wa Mkapa pale Lupaso. Maandalizi yenu ni yapi, ama mnaweza kuamini kwamba kitu gani ambacho mnaenda kukifanya mkiwa mpo nyumbani?
That why nilisema kwamba timu sasa hivi inahitaji mchango wetu sisi kama mashabiki. Sisi mashabiki, ili tuweze kuwin hii game ya hapa nyumbani, inabidi tujitokeze kwa wingi. Yaani ikiwezekana watu watoke nchi nzima, watoke mikoani waje da, tuweze kuishangilia timu yetu, tuweze kuhakikisha kwamba tunaleta hamasa kwa wachezaji ili wachezaji waweze kujituma. Bro, shabiki ni mchezaji namba 12 ndani ya uwanja. Lakini ukweli ni kwamba sisi ndio tumeshikilia hii mechi, tuamue kuaibika ama kuweza kusonga mbele. Na ninaamini kwa kiu tulionayo sisi mashabiki, uwanja huu tunakwenda kuujaza kwa tofauti na ambavyo tulicheza na Zalan. Lakini mechi hii ambayo inakwenda kutupatia ufunguo wa kuweza kuingia hatua inayofuata, basi tunatakiwa tuimalizie hapa nyumbani. Na hapa nyumbani tutaimalizaje? Mashabiki wanatakiwa kujitokeza kwa wingi, tuwapatie deni viongozi pamoja na wachezaji. Na niombe tu kwa viongozi wasiwe na wasiwasi na sisi. Sisi mashabiki naamini tutajitokeza kwa wingi sana tena bwana sijui, lakini ninachoamini ni kwamba tutahakikisha tunakuja kwa wingi, tutahakikisha tunaujaza uwanja kuelekea mechi yetu inayokuja dhidi ya hao wa Sudani. Naamini tutafanya hivyo. Yeah.
Moja ya misimu ambayo Yanga imefanya sajili kubwa sana ni pamoja na msimu huu. Wewe kama wewe ukiwa kama shabiki wa klabu ya Yanga, Yaani unaiona wapi hii mechi? Yaani Al Hilal kwa mara ya kwanza na kwenda kufa ngapi?
Mara nyingi mimi huwa siwezi kutabiri kwamba tutashinda ngapi, tutashinda ngapi. Sisi ni kufanya maandalizi. Masuala ya kushinda ngapi ni baadaye. Kinachotakiwa tufanye maandalizi, maana naweza nikasema tutashinda goli 3, tutashinda goli 4, lakini tusipofanya maandalizi mazuri, mashabiki wasipojitokeza kwa wingi, hatuwezi kushinda hizo goli. Lakini nguvu yetu sisi mashabiki na maandalizi mazuri yanaweza akatupatia matokeo ambayo ni mazuri, yanaweza ikiwezekana unaweza ukapata hata goli 3, 4, 5 huko na kuendelea. Kwani wao nani wasifungwe goli 5? Cha msingi tu ni sisi mashabiki kujitokeza, viongozi wajipange, wachezaji wawekwe kwenye morali nzuri, yani wawe na mudi nzuri na kuona thamani na umuhimu wa mechi hii. Basi naamini tutafanya vizuri zaidi. Yeah.
Umezungumzia wachezaji hapo. Tunafahamu kwamba miongoni mwa wachezaji ambao watu wengi wamewamisi pamoja na Bernard Morrison, Super Ben amekuwa ni mtu ambaye kama mechi mbili tatu hivi hajaonekana. Unaamini kwamba bila Morrison mechi itakuwaje?
Brother, si Morrison ana mchango wake mkubwa tu kwenye mashindano haya, lakini wachezaji wote wana michango yao kwenye mechi ambazo ni muhimu. So naamini Morrison akirecover basi tutamuona ndani ya uwanja. Lakini hata sipokuwepo, kwa sababu tumeshinda dhidi ya Zalan, Morrison hakuwepo. Lakini nawishi sana Mungu amfanyie wepesi kwenye mechi hiyo aweze kuwepo. Naamini ataonesha mchango mkubwa na atafanya kitu kikubwa ambacho kitatupatia sisi nafasi ya kuweza kufanya vizuri katika mechi hiyo. Yeah.
Ikitokea labda ukagewa viatu vya kocha, ujaribu kupanga kikosi ambacho unaenda kumuua Al Hilal, kikosi chako ni kipi?
Kikosi bwana, ni mapema sana kutaja masuala ya kikosi kwa sababu ni silaha. Unajua kikosi ni silaha, na si vizuri mimi kwa leo hii nikaanza kupanga vikosi. Unajua hapa hapa Tanzania kuna watu wanaotamani tufungwe, na naamini mpaka sasa wameshawatafuta hao wa Sudani kuwapa mission kwamba tufungwe. Sasa leo hii nikipanga kikosi alafu kikosi hichi hichi kikachukuliwa kikatumwa kwa maadui zetu, tunaona kama nakuwa na user team. Kwa ili kuepuka, bora hilo swali tulifunike.
Sawa, kama ulifuatilia mechi ya mwisho ya Al Hilal dhidi ya St George, uliweza kuona baadhi ya fujo ambazo zilikuwa zimefanywa na mashabiki wa Al Hilal. Nyinyi kama nyinyi mnajipanga vipi baada ya kwamba tumeshamaliza mechi ya nyumbani, sasa mnaenda kule? Kama mashabiki wa Simba wa Yanga mnajipanga vipi kwa zile kero za washabiki wa Al Hilal?
Cha msingi mara nyingi nimezoea kuziona wakizifanya nyuma ya goalkeeper wa timu pinzani, ambapo kule tutakuwa wapinzani wao. Mimi ningeomba tu viongozi waandae kisaikolojia wachezaji wetu ili wasiende kutolewa kwenye mudi ama wasiende kutolewa mchezoni na vile vitimbwi vitimbwi vyao wanavyovifanya. Lile timbwili ni timbwili ambalo halikubaliki, afu kizingatia nchi ile haizingatii sana sheria. Kwa hiyo cha msingi ni kuhakikisha tu kwamba wachezaji wanaandaliwa kisaikolojia kwamba kule kunafanyikaga 1 2 3, na baada ya hapo tuende kule tukiwa tunafahamu. Hasa upande wangu mimi pia ningelipenda mechi hiyo waende mashabiki wale wenye tafu, yani wale wenye nguvu. Wasiende mashabiki ili mradi ni kwenda tu. Waende mashabiki ambao watakwenda kupambana kwa ajili ya nini? Ya timbwili wanazozifanya kule kwao wapinzani wetu. So cha msingi zaidi tukiweza kumaintain, na naamini ulinzi mkubwa sana unatakiwa kwa ajili ya kuweza kuilinda sana timu yetu, lakini vile vile na kuweza kupambana na hatuwezi kupambana na yote, lakini tukipambana na vile ambavyo ni hatari, naamini tunaweza tukafanya vizuri kule kule kwao na tukawaachia mshangao. Yeah.
Neno lako lipi la mwisho kwa watu ambao wanaamini kwamba Yanga hawezi kutoboa panapofuata?
Waendelee tu kukariri, tutawashangaza.